Okay, niseme hivi, kila mauti unayoona, kushindwa kwenye maisha yako nako kuona, kila aina ya nini ya mauti unayoiona kwenye maisha yako, kushindwa kwenye maisha unako kuona, chanzo chake cha hiyo mauti ni dhambi. Si hata kama kuna mtu amenielewa.
Amen.
Chanzo cha wewe kushindwa, chanzo cha wewe kufeli kwenye eneo fulani, sababu kubwa ni dhambi imeleta hiyo mauti.
Amina.
Pasa, nafanya biashara inaenda inakufa. Pasa, nikichumbiwa ninaachwa. Pasa hivi na vile hivyo. Pasa hivi hivyo. Hilo tatizo unaloliona, changamoto unayoiona, chanzo chake, chanzo ni nini?
Chake.
Dhambi. Chanzo cha dhambi ni nini? Chanzo cha dhambi ni nini? Hakuna. Chanzo cha dhambi ni nini? Chanzo cha dhambi ni nini? Hakuna. Chanzo cha dhambi ni nini? Chanzo cha dhambi ni tamaa. Tamaa huzaa dhambi, dhambi huzaa mauti. Si kama kuna mtu tuko pamoja? Si kama kuna mtu tuko pamoja?
Amen.
Naomba niongee namna hii. Ukitaka kushinda mauti iliyopo kwenye uchumi wako, iliyopo kwenye ndoa yako, iliyoko kwenye eneo lolote la maisha yako, shinda dhambi kwanza.
Amen.
Ukishinda dhambi, umeshinda mauti.
Amen.
Sasa kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Sasa kama mtu ameelewa.
Amen.
Ukitaka kushinda mauti iliyoingia kwenye uchumi wako, ukitaka kushinda mauti iliyoingia kwenye ndoa, ukitaka kushinda mauti iliyoingia kwenye uchumi, kwenye biashara, si kwenye nini, chanzo cha hiyo mauti ya biashara, nitakuonyesha aina mauti nne, tunaenda hapo mbele kidogo. Vyote hivyo chanzo chake ni nini? Ni dhambi. Na chanzo cha dhambi ni tamaa.
Amen.
Oh my God. Twende kwenye Mwanzo 3. Twende kwenye Mwanzo 3. Unaandika andika pointi hii inasema hivi: kila mauti unayoiona chanzo ni tamaa. Mauti unayoiona chanzo chake ni tamaa. Tamaa ilizaa dhambi, dhambi ikaleta mauti.
Amen.
Ngoja leo nikufunulie kitu cha ajabu. Naomba tuende kwenye Mwanzo 3. Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza, naomba nisomee.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
wa mwitu
aliowafanya Bwana Mungu.
aliowafanya Bwana Mungu. Akawaambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Umetuchapia Biblia, hajasema hakika utakufa, hakika hautakufa, sio utakufa. Naomba unaposoma Biblia angalia Biblia vizuri, acha haraka. Twende.
Inasema, nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa.
hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa
Ndio. Mtafumbuliwa nini?
macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Twende.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa
Mtu akufanyaje?
kutamanika
Tamaa huzaa nini? Dhambi.
dhambi.
Dhambi huzaa. Kwa kilichozaa dhambi ilikuwa ni Ada Eva kutamani tunda. Twende.
Kutamanika kwa maarifa.
Inatamanika. Ehe, inavutia.
Alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Akamshawishi na Adam, baby, onja baby wangu. Baby naye kwa vile ana ujanja kwa mamsapo wake, asijue ilikotoka, akala. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Na leo nataka niwaambie kwa nini wanawake wanataka, kwa nini wanataka tu 50-50, nitakwambia. Twende.
Nasema wakafumbuliwa macho wote wawili.
Wakafumbuliwa macho wote wawili.
Wakajijua ya kuwa huyu uchi.
Wakajijua ya kuwa huu uchi.
Wakashona majani ya mtini.
Wakashona majani ya mti.
Wakajifanyia nguo.
Wakajifanyia nguo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini.
Ndio.
Wakati wa jua kupunga.
Wakati wa jua kufanyaje?
Kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani.
Ndio.
Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Ndio.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi?
Mungu akamuuliza Adamu, nani amekwambia wewe uko uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyoagiza usile?
Umekula lile tunda niliyokuambia usiguse mwanangu?
Adamu akasema, huyo mwanamke uliye
Huyu mwanamke, sema huyu mwanamke. Sema huyu mwanamke.
Uliyenipa.
Uliye nipa. Mwanamke naye akasemaje?
Awe pamoja nami, ndio aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Ndio.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, Nini hichi ulichokifanya?
nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, Ni nyoka uliyemweka hapa bustani ndio ndiye amenidanganya kanipa.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo,
Kwa sababu umeyafanya hayo,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Umelaaniwa kuliko wanyama Kumbuka sifa ya nyoka ya kwanza anasema ni mwerevu kuliko wanyama wote wa wapi?
wote.
Wa mwituni. Yaani ni mjanja kuliko wanyama unaowajua. Hapo laana inaanza kwa nyoka baada ya kuvuka mipaka aliyowekewa. Twende.
Na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako.
Nyie mnaokula udongo, wamama mnaokula udongo. Jamani, na hamna udongo, nasikia harufu ya udongo kabisa. Naomba kaniletea 200. Unaanza leo. Umekuwa nyoka na tukikupiga pao utatembea hapa kama snake. Spirit ya nyoka tayari iko ndani yako. Aliyelaaniwa kula udongo ni nyoka. Wewe na wewe unakula udongo umekuwa nyoka. Jamani, mtoto aliyoko tumboni anataka shindwa. Eti mtoto aliyoko tumboni anataka. Mtoto gani? Unakuta mama na udongo lake limekaa. Ina ladha gani? Aliyelaaniwa kula udongo ni nyoka. Unatokana wapi na udongo? Twende.
Nasema, nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke.
Kesi inaanza. Nitaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke.
Kati ya uzao wako na uzao wake.
Kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Wewe utauponda kichwa, wewe utamponda kisigino.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa
Ndio. Sikiliza, simama hapo. Mungu hakukusudia mwanamke azae kwa uchungu. Baada ya wao kuvuka mipaka, uharibifu unaanza. Anapewa uchungu wa kuzaa. Twende.
Nasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala.
Ndio. Ndio. Umesikia hiyo? Tamaa yako itakuwa kwa nani?
Kwa mumewe.
Na huyo mume wako atakufanyaje? Unadhani kwa nini aliwaambia mume wake atakutawala? Kwa sababu walipoumbwa mwanzo hakutakiwa atawaliwe mwanamke, wote walikuwa watawala.
Amen.
Biblia inasema alipomuumba mtu mke na mtu mume akawabariki, akawaambia nendeni mkazae na kuongezeka na kuitawala nchi. Hakusema mwanaume akatawala, wote walikuwa watawala. Lakini baada ya mwanamke kukosea Akanyang'anywa nguvu ya kutawala.
Amen.
Ndio maana siku hizi wanang'ang'ana wataka 50-50 na haiwezekani.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Maana Mungu alishakupima, ulipewa utawala ukafeli. Leo ulipopewa kuitawala familia utaiweza?
Amen.
Utakuta umeuza familia. Hata kama hutaki kusema amina. Hutaki kusema amina. Akaambia, yani kuanzia leo tamaa yako itakuwa kwa nani?
Kwa mmeo.
Kwa mume wako, na mume wako atakutawala. Kwa hiyo mwanangu, kubali kutawaliwa tu sasa hivi. Sema fire.
Fire.
Kubali mwanaume akutawale ni lazima, maana ulishalikoroga mwenyewe pale Eden. Huo ni ukweli. Jamani, 50 50, 50 wapi? Ulishaharibu mwanzo. Wote tulikuwa sawa 100 100. Wewe una 50 unadai, hata ukipewa hiyo 50 utaharibu zaidi.
Amen.
Maana uliaminiwa kule mwanzo ukavuruga.
Amen. Amen.
Najua hapo wamama hawezi sema amina. Wamama oye!
Oh yeah.
Haleluya wamama.
Amen.
Kwa mwanzo Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume, hakumuumba Adamu amtawale Hawa. Sikiliza hii, hakumuumba Adamu amtawale Hawa, lakini Mungu aliwaumba watawala wawili, akawaambia nendeni mkaitawale nchi na kuitisha.
Amen.
Baada ya dhambi, mmoja anaambia, yani wewe kwa kosa hili kuanzia leo hautakuwa mtawala, utatawaliwa na mume wako. Na ukae kwa kutulia.
Amina. Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema mimi bora tu niwe singomaza. Niishi maisha yangu. Na ndio maana unaona leo kati ya jaribu kubwa lionalo wanawake, sema fire.
Fire.
Mwanaume anaweza kuwa na hela mwanangu, akamheshimu mke wake, akampa kila kitu, na mwanamke ana kitu. Acha mwanamke apate kitu, mwanaume ana kitu.
Mm.
Mwanaume utakwama huko ndani, utajuta kuzaliwa.
Mm-hmm. Amina.
Masimango utasikia. Maana tu unalikalia tu hapa tu, unakaa tu hapa kiasara sana.
Amen.
Kafanye kazi kama wanaume wenzako.
Amina. Mm.
Wa baba naongea uongo? Wa baba naongea uongo? Hawawezi kumanage.
Amina.
Hawawezi kutawala.
Amen.
Waangalie wanawake wenye pesa kama wanamilikiwa na wanaume.
Mm. Mm.
Wanamilikiwa?
Hapana.
Ndio wanaitwa mashangazi. Ndio wanaitwa manini? Mashangazi. Wameshika fedha, anataka atawale, hataki atawaliwe na mwanaume.
Amen.
Anataka mtawale mwanaume.
Amina. Amen. Amen.
Mnaotawala waume zenu mpo.
Amen.
Ukome na ukomae uache.
Amina.
Wewe unapaswa utawaliwe na mume wako, sio mtawale baba wa watu.
Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Wamama sema fire.
Fire.
Mbona mmeshanuna tayari? Sema fire.
Fire.
Ukweli ni kwamba mwanamke kaa utulie utawaliwe. Mi hataki hata, anasema tu nikae hapa nyumbani. Kaa, ulipewa nafasi ya kutawala ulikoroga, ukaingiza dhambi.
Mm.
Mimi sijui hata mwanamke aliongeaje.